Takuwa furaha jamani, hakikisha, hakikisha mbinguni kwenye kitabu cha uzima ndiko kutakuwa furaha jamani. Hakikisha, hakikisha, hakikisha wewe mbinguni kwenye kitabu cha uzima ndiko kutakuwa furaha jamani. Ni kweli kabisa ndugu yangu, yawezekana jina lako unajulikana vizuri katika dhehebu lako, na yamkini umekuwa kiongozi kwa muda mrefu, tena mwenye kuheshimiwa, tena una wafuasi wengi. Lakini je, matendo yako yanaendana na matendo ya Mkristo? Maana ya Ukristo ni kuwa mtauwa unayekubalika mbele ya macho ya Bwana, yaani mtu uliyeuvaa wokovu, uliobadilishwa toka utu wa kale kuvaa utu mpya, yaani uliyemkiri Kristo kwa kinywa chako wewe mwenyewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu. Maana ndio hakika unapoupata wokovu. Kama bado, ninakwambia ndugu yangu, huduma yako katika madhabahu ya Bwana si kitu, utumishi wako si kitu, Ukristo wako wa kujiandikisha si kitu, ukuu wako wa kanisa si kitu, na wala dhehebu halitamshinda shetani. Lakini neno moja ninalokuambia sasa kupitia ujumbe huu wa uimbaji ni kwamba hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, yaani uokoke. Haleluya!
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni,
Mbinguni kwenye kitabu cha uzima ndiko kutakuwa furaha jamani.
ujulikane mbinguni, Tukihama dunia.
Hakikisha, hakikisha
Jina lako limeandikwa mbinguni,
mbinguni kwenye kitabu cha uzima
ujulikane mbinguni,
ndiko kutakuwa furaha jamani.
Tukihama dunia.
Hakikisha, hakikisha
Jina lako limeandikwa mbinguni,
mbinguni kwenye kitabu cha uzima
ujulikane mbinguni,
ndiko kutakuwa furaha jamani.
Tukihama dunia.
Ndugu yangu, Bwana hauangalii mwanzo mzuri, bali mwisho wenye ushuhuda.
Tena anasema yeye ni pepeto la chuma, naye huzipepeta ngano, pate kuchuja makapi, pate kuyatupa motoni. Mimi nakwambia ndugu yangu, juu ya maisha ya kumwendea Kristo lazima uwe mtakatifu, maana Kristo atakapokuja saa yake i karibu mno, maana majira yake ni jioni, yu karibu kuliko vile tulipoanza kuamini. Hatakuja kuchukua wale wanaoingia katika mahekalu na masinagogi, bali atakuja kuwachukua wale waliojikana nafsi zao, waliotakaswa kwa damu ya mwana-kondoo, wale watakatifu. Hivyo mpendwa, peleleza maisha yako, usiwe msindikizaji, usiwe kama kibao, bali uokoke na maisha yako yaambatane na wokovu wako, maana siku ikaribu mno. Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya.
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni,
Mbinguni kwenye kitabu cha uzima,
ujulikane mbinguni,
ndiko kutakuwa furaha jamani.
tukihama dunia.
Hakikisha, hakikisha
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni,
mbinguni kwenye kitabu cha uzima,
ujulikane mbinguni,
ndiko kutakuwa furaha jamani.
tukihama dunia.
Hakikisha, hakikisha, hakikisha wewe mbinguni kwenye kitabu cha uzima, ndiko kutakuwa furaha jamani.
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, ujulikane mbinguni, tukihama dunia.
Hakikisha, hakikisha
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni,
mbinguni kwenye kitabu cha uzima,
ujulikane mbinguni,
ndiko kutakuwa furaha jamani.